Sasa mimi nyumbani kwetu hakuna umeme. Smartphone yangu nayo lakini ya kubumba bumba, yani unajua ile
Haieleweki eleweki. Inaweza ikazima kuwaka.
bando lenyewe la taabu, afu mimi ndo kwanza nimekuja mjini, mambo mengine ni hapo nitegemea kitu bi mkubwa anipe tena. Nikawa navizia kwenye daladala. Leo nimekuja na begi, umeona begi langu?
Ndio.
Sasa leo lina vitu vingi kidogo. Mwanzo kabisa begi kama la mwanafunzi. Kwa sababu nilikuwa na mwili mdogo, nikipanda daladala nasimama ili nilipe 200. Ili ile ibakie niweze kufanya vitu vingine njiani.
Na wakikuangalia wasema huyu mwanafunzi huyu.
Yaani mwanafunzi
Kama mtangazaji ama mchambuzi.
kama mtangazaji.
Okay. Kumbe kutangaza unaweza? Sijawahi kukuona.
Na huwezi kuniona kwa hicho kipindi, kwa kipindi hiki.
Sijui niseme kwa kipindi gani, lakini hebu tuweke tu in general.
Sasa nataka nitaje na watu.
Sio mbaya, si recognition hizo lakini.
Siwezi kusema hivyo.
Okay. Ai bwana, umenifurahisha sana.
Kwa nini?
Ulifanya kosa zuri sana ambalo lilikufundisha lakini.
Kwamba umakini na unatakiwa kujua watu ambao wanafanya kazi na watu wa aina gani.
Umeshazoeleka sasa kukaa kwenye TV. Nini ambacho watu wakijui nyuma ya kamera? Yaani kwamba watu wakikuona tu uko pale, ni kitu gani watu wakielewi?
Kuna vitu vingi. Yaani wakati yani kupata kwangu nafasi kwenye TV pia ilikuwa sehemu ya ajali. Yaani nilipangwa kufanya kazi nyingine, nilifika uwanjani nikapata hiyo kazi. Na hata siku ambayo nilionekana ndani ya studio kwa mara ya kwanza pia ilikuwa ajali. Yaani mtu ambaye alitakiwa kufanya kile kipindi alikosekana, nikaja kufuatwa mimi, nikaambiwa vipi upoje? Ndio maana nasema ukiwa unaenda kazini mara zote jaribu ku dress well, yani vaa muda wote ukiwa tayari ukiwa kazini. Kwa kuvaa vizuri siku hiyo kulinisaidia nikapata chance ya kwenda kuonekana.
Na ukafanya vizuri siku hiyo.
Yes, nilifanya vizuri hiyo siku kwa sababu kilichokuwa nazungumza ni kitu ambacho ni common ambacho kwa nakifanya kila siku. Then kuna kwenye hizi mechi za CAF pia ilikuwa kama ajali. Nilipigiwa simu huko wapi, nikasema sehemu nilipo, kwamba njoo haraka sana, there is emergency imejitokeza hapa. Kwa nikafika pale nikakopu na mazingira. Na nilifika nikiwa nimechelewa kasoro dakika kama 10 kwenda hewani.
Okay. Na ukafanya vizuri kabisa.
Ya, na ndio maana
Sasa hivi ni official kabisa kupangwa kwenye ratiba pale ama hongera sana.
yes.
Nani ambaye ukikaa naye pale mnachambua mpira huo unajisikia uko comfortable sana?
Mimi nafurahia kufanya kipindi na mtu yeyote kwa sababu kila mtu ana kitu cha kukufundisha. Lakini kila mtu unatakiwa kuweza kusoma unafanya kazi na mtu wa aina gani. Mwanzoni nilikuwa napata tabu sana kujua nafanya kazi, yani nifanye nini ili niweze kukopa na huyo mtu nafanya naye kazi. Mfano, wakati nafanya mechi za CAF kwa mara ya kwanza, nilifanya na yule Aidan, nilifanya na Msumi.
Ndio.
Msumi nilikuwa namfahamu hapo kabla, mimi nimepita mpaka Kiss FM, niliwahi kwenda kujaribu bahati yangu. Lakini ilipita muda mrefu sana sijamuona Msumi. Yule mchambuzi nafika siku kwanza nilikuwa nimemkuta pale studio. So amejiandaa kiasi gani? Mimi nimepigiwa simu ghafla, nafika pale mashindano ni CHAN. CHAN ni nini hiyo? Ina vitu gani? Niko zangu kwenye simu, kwenye bodaboda na wai huku na peruzi na kudadisi nini ambacho nakwenda kufanya. Kwa hiyo nafika pale naongea na deal na vitu vya aina gani, na deal na watu wa aina gani, kidogo nilihitaji muda kuweza kujua. Lakini baada ya hapo kuchambua na hao watu wengine pia inahitaji kujua una deal na mtu wa aina gani. Kwa mfano kuna watu ambao wanajua sana namba. Yaani mtu ana deal sana na namba. Sasa kama mwenzako anadili na namba, njoo tupe other side ya hivyo vitu. Mwenzako anadili sana na historia, tupe other side ya mbali na historia, current kuna nini au kwa namba kuna nini. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo binafsi huwa navizingatia accordingly yule mtu ambaye nimepangwa naye kwenda kuchambua. Kwa sababu kila mtu ana kipawa chake alichonacho.
Okay. Lakini bado una kiu ya kuwa mtangazaji na si kuchambua, yaani kwa sababu inaonekana mwanzo ndio ulikoanzia, ama unaona tu sasa hivi nguvu ni kuelekeza kwenye kuchambua?
Juma. Kwa sasa hivi sijioni huko kwa sababu ya msukumo ambao pia umetoka ama umekuja mbele yangu na kwenye kile ambacho watu wamekuwa wakiamini ndani yangu. Kwa sababu mimi sikuwahi kuamini kama ni, na mpaka leo bado sijawahi kuamini kwamba mimi ni miongoni mwa hiki ninachokifanya ni best of best, yani best yangu ndio hiki. Kwa sababu kama ningekuwa naamini niko kwenye best yangu, yani nipo katika piki yangu sasa hivi, basi Hizo ndoto zingine ambazo niko nazo nisingeendelea kuwa nazo. Lakini kwenye kufanya commentary kwa sasa hivi sidhani, kwa sababu napenda challenge, lakini competition imekuwa kubwa sana. Na wanasema mshika mawili mmoja huweza likamponyoka. Huwezi kuhudumia mabwana wawili kwa wakati mmoja.
Yeah.
Jitafute kwanza, ujiweke katika best ama kwenye piki yako, unaona kwamba hapa mimi nimefika. Timiza malengo yako, ukimaliza hamia kwenye lengo lingine. Kwa kama nikifanikiwa kutimiza malengo yangu nilionayo kwa sasa hivi yakatimia, nitaanza kufikiria kwenye huo upande wa pili kwamba zamani nilikuwa nataka kufanya hivi, natamani kufanya hivi.
Na malengo yako ni yapi?
Ukiwa presenter, watamani kuna baadhi ya vituo uende ukafanye kazi labda. Au kunatamani kuna watu fulani uwahoji. Yaani ukaa nao chini, wewe uwe unawahoji. Si ndio hivyo? Lakini mimi haipo kwenye uchambuzi, kwa mtazamo wangu iko tofauti kidogo. Yaani mimi kuna mashindano fulani natamani kuyachambua. Kuna mashindano fulani natamani kukaa kwenye hiyo seti yao na mimi nikae nichambue. Ila sio mtu fulani anihoji ama sio mtu fulani nifanye naye kazi. How? Kwa mfano, mimi nimechambua kuhusiana na Ligi ya Mabingwa Afrika, Kombe la Shirikisho, Ligi Kuu ya Tanzania.
Ndiyo. Ndiyo.
Yes, Ligi Kuu Tanzania na mashindano mengine mengine, sijui Euro, Olympic, si unaelewa? Lakini kuna moment ambazo nasema hii ni moment yangu bora. Natamani kufikia kwenye hiyo moment. Dabi ya Kariakoo kuichambua.
Kuchambua dabi ya Kariakoo. Hivi hujawahi kuchambua dabi ya Kariakoo?
Ila nimechambua dabi ya Dar es Salaam. Ni yes, Azam Yanga.
Okay. Okay.
Kwa hiyo so close kufikia kwenye ndoto yangu. Kwa hiyo ndoto ya kwanza ni kwamba okay, umechambua ligi kuu sawa. Haya, umechambua sijui ligi ya mabingwa, sijui kombe la shirikisho, mechi za Stars, AFCON, CHAN, Olympic, Euro. Si unaelewa? Umbakiza nini? Kwa kuna kile kitu ambacho mtu anasema nikifikia hapo ninahisi nitakuwa nimefikia katika yale malengo yangu. Kwa mfano mimi sijawahi pata nafasi ya kusimama kwenye libero kwenye dabi ya Kariakoo kupitia pengine Azam Sports. So kiu yangu nikifikia hapo, kwa mfano sasa hivi mashindano gani mengine?
Ndio mashindano makuu.
Kwa mpaka sasa hivi bado dabi ya Kariakoo. Kama nitapata nafasi ya kutimiza, inshallah.
Hiyo utapata. Hiyo utapata hiyo tena mapema.
Subiri basi kwanza. Inshallah. Kwa kama nitafanikiwa kutimiza malengo yangu ya dabi ya Kariakoo, baada ya hapo najiangalia na kwenda wapi. Malengo mengine mwingine anakuambia kwenda kufanya kazi nje. Nje wapi? Unafanya kazi na kina nani? Kwa unaanza kuset bars na standard kwamba nataka kufanya kazi na fulani. Umejiandaa mwenyewe. Sababu kwa nje kumbuka kuna mambo ya lugha na vitu vingine. Kwa hiyo kwa sasa hivi nadhani kwa sababu kwa wanawake nishachambua vitu vingi.
Hongera sana.
Asante.
Na umekuwa sasa unakuja sasa watu wanakuona. Mama naye sasa hivi anakuona sasa, watu wanakuona. Maisha yako yamebadilika kwa kiwango gani?
Kwa kiasi kikubwa sana. Yamebadilika kwenye namna ninavyoyaendesha, lakini hajanibadilisha mimi.
Kwa nini?
Salama Ngale mnayemuona kwenye uchambuzi au mnayemsikia kwenye redio ni Salama Ngale tofauti sana na ambaye akiwa nje ya hayo maeneo.
Tofauti wake?
Maisha yangu ni ya kama walikuwa naishi mwanzo, na sasa hivi naishi hivyo hivyo.
Kama ulivyokuwa mwanzo.
Yaani mwanzo labda kama nilikuwa labda nitaondoka asubuhi nirudi nyumbani jioni, sina pa kwenda, hivyo hivyo. Sijaongeza idadi ya marafiki. Namshukuru Mungu nakula kwa wakati na kupumzika na kuvaa na kujitibu kwa wakati. Yaani vile vitu vya muhimu nipata kwa wakati.
Ndio vinavyo. Lakini yale maisha ya mwanzo ndio ulionayo.
Yaani sijabadilika chochote, yaani mimi sijabadilika chochote.
Maisha yetu yale ya daladala, maisha na watu
Sijabadilika chochote. Yaani siku nikiamka asubuhi, mfuko wangu leo unaruhusu ama hali ya hewa inaruhusu mimi kupanda daladala, napanda. Leo najisikia kupanda bodaboda.
Na watu wale watu ambao sisi tunaonekana, unaonekana mbele ya kamera. Kuna wakati kama kuna pressure sana ya maisha.
Yes.
Hii vipi?
Nimeweza kui control kwa hiyo hali kwamba ile ni kazi yangu. Kazi ambayo inafanya maisha yangu yaende. Kwa Kwa hiyo pressure yote ambayo itakuja, maisha yangu kwanza, then hayo maisha ya kikazi yatakuja baadaye. Nimewahi kupitia scenario moja. Usiku natoka ofisini, nimetoka kwenye TV kama nusu saa ili kama dakika 15 zilizopita. Nimetoka nje nimepanda daladala. Daladala watu wote, gari iko level 6 kwa sababu ni usiku. Kwa siku kama saa 4 hivi. Gari iko level 6.
Watu wanakuona.
Sasa mimi pekee ndo nimesimama. Sasa mtu mmoja Salama Ngale. Afa alikuwa mtu mzima ananiambia, njoo keti hapa binti yangu. Njoo kaa, yani yeye mimi nikae, yeye asimame.
Yes.
Kitu ambacho kwangu mimi kwanza nilijisikia vibaya kwa sababu yule ni mzee wangu, lakini ilinipa fahari kwamba okay, ninachokifanya kinafika kiasi ambacho mtu aniheshimu kwa hiyo status, kwa hiyo level. Kwa nikamwambia asante, mimi nashuka tu hapo mbele kweli. Baada ya kama mbili nikashuka, maisha mengine yakaendelea.
Okay.
Lakini sometimes linatokea tukio, una handle vipi? Kwa sababu kumbuka ukiwa upo nje ya mlango wako, yani mtu akutazame wewe kama Salama.
Anakuona kwenye ile.
Anakutazama wewe kama Salama Ngale. Kwa hiyo kidogo inaniwia ugumu hata kwa wadogo zangu, labda watu wangu wa karibu, kwamba please kuna hiki na hiki na hiki. Kuna hiki na hiki na hiki. Na siku hizi kuna kuchafua hali ya hewa, unaelewa?
Maisha yanabana.
Kwa hiyo yani sijabadilisha chochote kwenye sijui kwenye familia namna ambavyo tunachukuliana ama tunavyoishi, hakijabadilika chochote, ila tu nikitoka nje umakini umeongezeka mara mbili zaidi.
Okay. Mimi nimepata mambo mengi sana lakini nitakuwa na siwezi kumaliza mahojiano bila kupata mawili matatu kuhusiana na maisha ya kawaida. Umeolewa?
Hapana.
Bado? Muda bado ama muda tayari lakini hauko tayari?
Swali lako gumu, lakini sidhani kama kuna muda specific wa mtu kusema saizi niko tayari kuolewa au yupo tayari kuolewa. As long as kama umri wako unaruhusu, ni serikali na kiimani pia umempata mtu wa kuendana naye na kuruka naye, mnaweza kufanya maisha ama mnaweza mkafunga ndoa na mkaoana kwa sababu ya hizo ambazo nyinyi zipo, lakini si eti kwa sababu eti muda umefika tu niolewe au tu sijui nimemfikisha sijui miaka 40 niolewe.
Yeah.
Hapana, mimi nadhani kwanza umpate kufanana naye, kuendana naye kwa hizo sifa ambazo unazihitaji, lakini nyinyi wenyewe kwa muda wenu mpo tayari bila kuwa na pressure nyingine ambayo iko nje. Kwa hiyo umri wangu unaruhusu mimi kuolewa, kuwa ama kuanzisha familia au kuwa na watoto pengine, lakini kwa sasa hivi binafsi bado.
Hujampata wa kufanana naye?
Sijasema kama sijampata kufanana naye. Nimekwambia muda wangu wa sasa hivi bado.
Tukupe muda gani? Baada ya muda gani nikuulize hilo swali tena?
Baada ya muda gani hao?
Kwamba inawezekana sasa ukawa umeshapata nani?
Nishapata mtu, kwani nimekwambia mtu sina? Unauliza swala la mtu.
Sijauliza, lakini ni lini kuolewa sasa kwa sababu haijulikani.
Ndoa ni baraka, Juma. Ndoa ni sio tu process ya usiku mmoja kwamba nikilala nikiamka nitaolewa. Kwa hiyo nadhani ni swala ambalo linahitaji muda, linahitaji, ni swala la hisia pia. Na sio tu hisia, hisia ziwe za kweli. Sababu zipo ndoa ambazo watu wameoana kwa hisia na ina muda, yani hisia zao za huo muda zilikuwa ziko juu sana, wakaja mwisho wa picha na muda mfupi wakahitilafiana na ndoa ikagawanyika vipande viwili. Kwa hiyo mimi sio miongoni mwa wale ambao wanaamini kwenye kuachana, sijui huzuni, sijui hiki sijui kile. Kwa hiyo mimi natamani siku mkisikia fulani ameolewa au anafunga ndoa, basi mtegemee au natamani
Tenganishwe na msiba.
Yes.
Okay, hongera sana.
Asante.
Na awe na sifa zipi?
Anipende mimi Salama, asimpende Salama Ngale.
Sijakuelewa.
Hapo ulikuwa unazungumza na watu wawili. Ulikuwa unazungumza na Salama na Salama Ngale.
Ndiyo.
Kwa yeye ampende Salama.
Asimpende Salama Ngale.
Yes.
Yule anayeonekana.
Hilo jambo la kwanza. Jambo la pili, awe mcha Mungu. Kwa sababu ukiwa na hofu ya Mungu, maana yake utakuwa na huruma. Utakuwa na mapenzi ya kweli.
Kabisa.
Natosha.
Sifa ninazo hizo. Mimi sijaoa.
Kwa hiyo kumbe kote huko kwa jamaa ajabu sana wewe.
Alhamdulillah. Mimi sijaoa mimi.
Hivyo vigezo vingine hivyo ni vya mbali sana kwangu mimi.
Lakini hivyo viwili ni vya muhimu sana.
Yaani ampende Salama Ngale. Ampende Salama ni Salama Ngale. Awe na hofu ya Mungu, kwa sababu akiwa na hofu ya Mungu lazima atakuwa na huruma.
Hofu ya Mungu. Atakuwa na huruma.
Na atakuwa mkweli. Atakuwa na sifa vingine zote. Kwa hiyo sifa mbili kwangu mimi zinatosha.
Yupo lakini ushampata ama bado? Na kwa maana nafasi ipo na yeyote ambaye anahisi ana hizo sifa mbili kubwa anakaribishwa.
Yupo yupi? Nani?
Ambaye uko naye tayari. Hamjaoana lakini uko naye.
Wapi sasa?
Kwenye mahusiano ya kawaida.
Mahusiano ya kawaida? Kwenye mahusiano ya kawaida how?
Una mpenzi?
Aha, ulikuwa unalenga hivyo? Hii interview mama yangu ataiona.
Lazima.
Kama mama yangu ataiona no comment.
Na kama tufanye mama aoni kwa sababu hatutamtumia link.
Ataiona tu. Kwa hiyo tuishie hapo.
Tuishie hapo.
Yeah, secretly I'm seeing somebody.
Umeninyima content.
Yeah.
Are you single?
No comment.
Wewe utakuwa na watu wengi.
Kwa nini?
Hutaki kufunguka hapo.
What if kama nikiwa nipo single kabisa na siko ready kumingle na mtu yoyote?
Yes. Yes, that is very amazing. Hebu usema sasa, are you single?
No.
Oh,
Secretly I'm seeing somebody.
okay, ama complicated.
No, not in open.
Haiko open.
Yeah.
Mi namtakia kila laheri huyo kijana, na kwa kweli amempata mwanamke ambaye ana ukorofi ndani yake lakini ni very charming. Hongera sana.
Asante.
Kuna soka la wanawake Tanzania. Bakari Shime unamfahamu? Anafundisha timu kabisa.
Kama ambavyo unamfahamu wewe.
Anafundisha timu zetu karibia tatu za taifa. Malalamiko yapo mengi. Wewe ni mchambuzi pia wa soka lakini pia ni mwanamke na una mapenzi ya dhati sana na ligi ya wanawake na mpira wa wanawake kwa kiwango kikubwa sana. Vipi hili ambalo watu wanazungumza, wewe kwako unazungumzaje mwalimu mmoja kuwa na timu zote? Kuna haja ya kuwa na division kwa maana ya mgawanyiko, walimu wengine wapate nafasi, ama wewe unaona project yake ni nzuri?
Kwanza jambo lote linalohusu taifa ni public interest.
Ndio.
Kwa ni vitu vya watu, vya jamii.
Jamii nzima ndio.
Na jambo lote likiwa la jamii ni jambo ambalo haliwezi kuwa sawa sawa katika kila jicho, katika jicho na akili ya kila mtu. Sawa?
Ndio.
Kama sio kitu kama ni kitu cha jamii, maana kina hisia za watu wengine. Na kama kina hisia za watu wengine, hizo hisia zimegawanyika kwenye upande mzuri na upande mbaya.
Ndio.
Mimi si miongoni mwa ambao wanatoa pengine idhini ama sijui wanashauri shiriki, sababu mpira wa soka la wanawake liko chini ya shirikisho. Kwa hiyo mimi ni miongoni mwa wadau. Lakini shirikisho ndo najua sisi kama taifa tunahitaji nini.
Ndio.
Tunataka nini. Project yetu kwa kipindi cha miezi mitatu ijayo inataka kitu gani? Na wao ndio wanaona according kwa uzoefu, asset zilizopo, na anaweza kumudu na hiyo kasi pengine hiyo miezi mitatu ambayo nyinyi labda mnahitaji kufikisha hilo jambo. Kwa hiyo swala la Shime kupewa timu zote na kuto kupewa timu na pengine sisi tugawe na vitu vingine, sisi kama nchi tunatafuta nini? Sisi kama nchi tunataka nini? Kwa kama mipango wanaopanga na inayopangwa kwa ajili ya nchi ni mizuri na inafanikiwa kwa namna, kwa njia ambayo wameitumia, why hiyo shida?
Na unaona tunafanikiwa lakini
Kwa namna fulani tunafanikiwa, soka lanawake linapiga hatua.
na kwa namna nyingine.
Kwa namna nyingine inaita kwa kasi, kwa sababu sisi tuna mpira wa miguu ni kitu cha hisia, alafu ni kitu cha wengi na inajumuisha mpaka nchi zingine. Kwa hiyo hao ambao wanazungumza kwamba kwa nini imekuwa hivi na sisi ambao kwa nini tunazungumza kwa nini imekuwa hivi, ni watu ambao wote tuna mlengo mmoja. Ila tu njia tunazotoka kutumia ni tofauti. Njia ya shirikisho ni kumtumia Shime na wasaidizi wake katika engo ya timu zote. Na hao ambao wanauliza au sisi ambao tunauliza pia kwenye hicho kipengele ni kwamba tuna copy na kuuliza kwa nini taifa fulani wako hivi, taifa fulani wako hivi.
Kwa mfano Uganda ni miongoni mwa mpinzani wa karibu sana kwenye soka la wanawake Tanzania. Akitoka anakuja Kenya. Si ndio? So Uganda ukiangalia program za timu zao za vijana kwa wasichana ziko vipi? Wana mwalimu under 17, mwalimu under 20, mwalimu under senior. Mchezaji kumwona leo under 17, kesho kaenda under 20. Akawika, ni sawa, asipowika it's okay. Kwa sababu sio mwalimu ambaye amemtoa. Kwa maana yake kuna uhusiano wa karibu kwa mwalimu under 17, under 20 na senior kwamba huyu anaendeleaje, huyu anaendeleaje, huyu anaendeleaje. Wapo wachezaji ambao wametoka under 17 hawakufanya vizuri under 20. Wako ambao under 20 lakini hawakupita under 17 hiyo. Kwa hiyo ni vitu ambavyo ni swala la mtazamo tu Juma. Ni swala tu la mipango yenu iko vipi. Sisi wenye mwalimu mmoja wa timu ya taifa, sisi tumeenda kombe la dunia la under 7, la under 17 India. Si ndio? Sisi wenye mwalimu mmoja wa timu ya taifa, sisi ndio tumeenda CECAFA tukachukua ubingwa kama wageni waalikwa.
Kwa kifupi unaunga mkono kuwa na mwalimu mmoja kwenye
Sijasema kama naunga mkono unakataa, nimesema ni swala la mtazamo. Yaani niko sawa sawa na wewe unaniambia mimi unaishi wapi? Naishi Mbagala. Unatoka wapi? Ukitoka kazini kwako unapita wapi kwenda Mbagala? Mimi nitakwambia nikitoka hapa ofisini kwenu, labda nitatoka hapa nitapita labda mpaka nitaenda mpaka labda Tabata Relini, ndio nianze safari ya kwenda Mbagala kupitia Buguruni. Wote na mimi ukitoka hapa unapita Makumbusho, unapita labda unaenda mpaka Ilala, then unaenda Mbagala.
Ilala.
Lakini unafika wapi? Mbagala si utafika? Utofauti labda ni wa muda tu uliotumia. Uliopita huko na mimi niliopita. Kwa hiyo nadhani jambo la muhimu hapa ni kwamba malengo yanatimia. Malengo hayatimii, you need to mend na to change your ways. Sawa?
Nakuelewa.
Lakini kama malengo yako yanatimia, kwa wale ambao wana mipango ya taifa linakwenda wapi kwenye mpira wa miguu wa wanawake, ndio ambao wanajua kwamba njia ambayo wanaitumia ni sahihi ama sio sahihi. Kama ingekuwa sio sahihi, tutaona. Kama ikiwa ni sahihi, tutaendelea kuona.
Mchambuzi gani unamkubali kwamba anafanya kazi nzuri na unaweza ukakaa ukamsikiliza?
Kwa ndani. Naendelea kujifunza kwa watu wote.
Okay.
Kwa sababu mchezo wa mpira wa miguu ama uchambuzi wa mpira wa miguu ni swala la maoni. Na maoni ni jambo la mtu binafsi. Kwa hiyo hata mkiwa watu 100 kwenye meza moja, mawazo yako wewe hayawezi kufanana na mawazo ya yule, hayawezi kufanana na mtu mwingine. Kwa hiyo mimi najifunza kwa kila mtu.
Sasa maoni ya nani, mawazo ya nani ambao muda fulani unaweza ukawa unayakubali?
Haya, kila mtu. Mimi nimefanya kazi na watu wengi. Na kila mtu nina cope naye. Kwa hiyo mimi nafurahi kufanya kazi na napenda kazi ya kila mtu. As long as kazi ya mchezo wa mpira wa miguu ni swala la mchezo wa mpira wa miguu ni swala la maoni yako.
Na mtangazaji gani pia anatangaza vizuri, unatamani kufanya naye meza moja, ama hata kama hutamani ama hujawahi, lakini unadhani ana testi nzuri ya kutangaza, anajua anachokifanya?
Sio wa ndani.
Hamna wa ndani.
Si nimekwambia mimi naheshimu na kupenda kile ambacho kinafanywa na watu wa ndani.
Basi wa nje usinitajie. Anyway, niambie wa nje ni nani?
Kuna mwanadada mmoja anaitwa Karen.
Ni wa wapi?
England.
Hamna Karen England.
Nikuonyeshe?
Usinionyeshe. Hivi siku hizi kwa nini mapenzi ya watu wengi hayafiki? Vijana wengi mapenzi yao yanaishia njiani. Shida inakuwa ni nini?
Hatuende mapumziko?
Kwa lazima.
Twende mapumziko kwanza kuja kujibu swali.
Wewe nijibu hilo kwa sababu mimi nafunga.
Unafunga. Umeuliza?
Kwa nini vijana wengi mapenzi yao yanaishiaga sana njiani?
Inawezekana ikawa wanatofautiana kwenye namna ambavyo wanatafsiri neno mapenzi.
Okay. Inaweza kuwa wanatafsiri vibaya. Kwenye engo gani?
Kwenye engo zote. Yaani unapozungumzia swala la mapenzi, labda kwangu mimi inakuwa tafsiri tofauti, kwa kwao inakuwa tafsiri tofauti. Sasa hizo tofauti zenu mkija kuziunganisha, hamwezi kuwa mnazungumza lugha moja. Kwa sababu mabinti wengi au vijana wengi, kwa maana wanaume, huwa wanaamini kupata kwa mfano mwanaume anaamini kupata mwanamke mzuri au ana shepo hii au ana muonekano huu, bila kujalisha pengine mfuko wake upoje. Lakini siku atakapompata mwanamke, kumbe mwanamke anawaza apate mwanamume mwenye muonekano huu na mwenye kiwango hiki cha pesa, au anamtreat hivi. Unakutana mwanaume ambaye ana hizo sifa, lakini labda mfuko wake ni mdogo. Unakutana mwanamke mwenye mfuko, mwanaume mwenye mfuko Wa kutosha. Lakini muonekano wake, tabia na vitu vingine. Kwa hiyo kitu pekee ambacho ninaamini kwamba watu wanashindwa ama tunashindwa kutafsiri nini maana ya neno lenyewe ama tukio lenyewe ni kitu gani. Na kwa mtazamo wangu ni kwamba kama unatafsiri ama unaishi katika mtazamo wa mapenzi, ni kwamba kujiweka wewe katika mahitaji ya mwenzako bila kujali wewe una hali gani au bila kujali matokeo yake yatakuwaje. Na ndio maana kuna misemo mingi sana kuhusiana na hayo mambo ya mapenzi. Kama unampenda mtu kweli akitaka kuondoka mwache aende, sijui anakutaka unampenda wewe, si mwenzako anampenda mtu mwingine na vitu vingi, lakini unayaishi hayo mapenzi au unayahisi hayo mapenzi kwa huyo mtu. Na ndio maana mwanzo uliza sifa za mtu ambaye mimi ninampenda, hujasikia kigezo cha pesa mfano.
Sijasikia.
Hujasikia labda sijui kigezo cha gari, sijasikia kigezo labda cha kimo na vitu vingi, hujasikia. Mimi nimetaja tu vitu ambavyo mimi naviona hivi vinaweza kutufanya sisi tukaishi katika mtazamo wa kimapenzi. Kwa sababu wapo wapenzi wengi hawaoneani huruma. Wanatreatiana harsh. Wapo wapenzi wako kwa ajili ya maslahi. Watu kama hao hawezi kudumu.
Okay.
Na jambo lingine kuhusiana na mapenzi.
Mimi mapenzi ni pana sana tu.
Kwa nini wewe hujaoa?
Unanioji?
Sikuoji, nimekuuliza.
Okay. Nitajie watu watatu ambao kwenye safari yako mpaka hapa tuweze hata kuwashukuru.
Nitakuwa mchoyo wa fadhila sana nikitaja watu watatu. Mimi nina msururu. Maisha yangu yameishi kwenye falsafa au msemo mmoja ambao ulihitaji, unasema katika safari ya kila mwanadamu ya mafanikio anahitaji mtu mmoja au kundi la watu fulani kuwafanya kama ngazi au daraja kufikia malengo yake.
Ni wengi kweli kweli.
Wengi kweli kweli, kwa sababu kila mmoja wapo ambao walinipa nauli na kumbuka mpaka kesho.
Hebu tuende tu na at least watatu, haimaanishi kwa sababu mfano wakati unazungumza na mimi kuna vijana kule mwanzo uliniambia mlikuwa mnakaa chini ya mwembe.
Wapo ambao
Wale ni watu muhimu sana.
Na ndio maana nimejaribu kukupa, nimekupa tu orodha ya watu ambao nimekwambia hapo wako huko nyuma na nimeshindwa kwa sababu wapo wengi.
Lakini nipe tu watatu at least. Hebu nipe watatu afu wanne tuseme wale wote ambao walikugusa kwa namna moja ama nyingine.
Wote wale ambao wamenigusa, asanteni sana, nawashukuru sana kwa mchango wenu, na niliwaahidi kwamba sitowaangusha, na pasi na shaka bado juhudi zangu mnaziona bila kutaja mtu yeyote.
Mimi naomba nikutajie watu wako watatu. Hawa ni watu muhimu sana japo.
Na nitakwambia kama umekosea umekosea.
Mtu namba moja ni mamako mzazi.
Ndio.
Mungu ambariki popote alipo. Mtu namba mbili ni wale vijana uliokaa nao chini ya mti, mmoja ashafariki, Mungu amlaze mahali pema, lakini mwingine akaa anakuambia unaweza ukasimama peke yako na nini. Wale ni watu wa pili. Alafu mtu wa tatu ni Musa Kawambwa. Alafu wanne ni wote wakina David Pasco na wengine wote akiwemo yule meneja wako aliyekupeleka kwa Alida.
Sikiliza, haupo mbali sana kwa sababu swala la familia yangu ni swala ambalo ninaishukuru kwa sababu wanaendelea.
Ndio.
Yaani Juma, nitakwambia kitu kimoja. Mimi nimekuja hapa nikakwambia fulani akinipigia simu sitoweza.
Yeah, kabisa.
Yaani mama yangu akinipigia simu sasa hivi siwezi kuacha hiyo simu kutokupokea. Na hilo watu wangu wengi ambao niko nao karibu wanajua. Hilo jambo la kwanza.
Wana muda wetu umeisha wa interview. Lakini no, tumemaliza lakini wakati huu tunamaliza, kuna vijana wengi waliniambia Juma, Salama anadharau sana.
Tunatakiwa tuendelee kidogo.
Ni mtu ambaye anaweza kaa na majibu sio mazuri, ni mtu ambaye ukimpigia simu anaweza kufanya nini. Ni kweli.
Wewe unaamini kwenye hilo?
Sitaki kuamini kwa sababu wewe upo, naomba utoe majibu.
Tusikijaji kitabu kwa gari lake linavyoonekana.
Ndio.
Tupate nafasi ya kuwa karibu na huyo mtu na kujua tabia zake zipoje. Ni kosa kubwa sana tunafanya kumsema mtu vibaya ama kutoa prejudgment kabla huyo mtu hujakutana naye. Kwa hiyo sitaki kusema kwamba ninadharau ama sina, ila kuwa karibu na mimi uelewe. Na ni ngumu sana kuwa karibu na mimi.
Sasa kwa kifupi hawataelewa kwa sababu hawezi kuwa karibu na wewe, na ili mtu nani inabidi awe karibu na
Kwa hiyo natakiwa kutumia nguvu zaidi uje ukae karibu na mimi ujue ni mtu aina gani, kwa sababu sio rahisi.
Madhaifu yako ni yapi?
Yaani madhaifu yangu ndio vitu ambavyo navipenda. Familia yangu, kulala,
Okay.
mpira, kuangalia movie.
Okay.
Yaani hayo ndo madhaifu yangu na ndio vitu vyangu ninavyovipenda.
Mshauri, kuna binti, kuna kijana anaku-DM, Anaamini wewe ni mmoja wa watu ambao wanaweza kumsaidia, lakini kuna watu wanasoma bado, wengine wanajitafuta, na wewe bado pengine safari yako sio kubwa, lakini inaendelea vizuri. Unamwambia nini?
Hekima, busara na uvumilivu ni miongoni mwa vitu ambavyo ukiwa unazunguka navyo vinaweza kukufanya ukafika popote, ukijumlisha na jitihada zako, bila kujali mtu mwingine anakwambia kitu gani, bila kujali unapata sapoti kubwa ama ndogo kiasi gani, bila kujali mbele yako kuna milima mikubwa kiasi gani. Mimi nishawahi kuambiwa una sauti mbaya. Si unaelewa?
Anayekwambia hivyo anakuwa ni
Nimekupa tu mfano.
sawa.
Nimewahi kuambiwa una sauti mbaya.
Mbaya.
Sasa kila mtu anapitia changamoto ambazo anazipitia. Lakini ukiwa na busara, ukiwa na hekima, ukaweza kuvumilia, vitu utavichukulia very positive. Yaani katika ni jambo baya sawa, lakini unavichukulia katika mtazamo upi?
Okay.
Yaani kwa mfano hata kwenye labda kufiwa, yaani the way unapopokea taarifa za msiba na nitakapopokea mimi, nitakapopokea mtu mwingine ni tofauti.
Tofauti.
Kwa nini? Kwa sababu ya wewe unaweza kuhimili kiasi gani. Kwa ukiwa na hekima hutoweza mtolea mtu neno baya. Ukiwa na busara the same, kwamba utafanya maamuzi yako na utavumilia pia.
na utavumilia
Na ukiwa una hivyo vitu vitatu utaweza kupambana, utaweza kusurvive katika mazingira yote yale magumu. Kwa hiyo mtu anayesoma, anayetazama interview na vitu vingine vyote, yaani hivyo vitu vitatu, hekima, busara na uvumilivu. Kwa sababu kama unaweza kuvumilia, maana yake unaweza kupambana. Utapambana tu.
Utapambana tu.
Ukiwa una hekima, yaani utaweza kufanya vitu ambavyo ukiwa na busara kabisa. Kwa hiyo
Na uliniambia pale wakati fulani tulikuwa tunaanza kwamba unapenda kuposti, upendi sana kuposti mambo mengine sijui kwa Simba na Yanga sijui nini. Huwa ni kwa nini?
Kwa sababu mimi sipendi makasiriko.
Ah, upendi makasiriko.
Na sipendi huzuni. Narudia hii kauli zaidi ya mara tatu si mara nne.
Nasema.
Kwa sababu ukiposti kitu cha Simba, mtu Yanga anakuja kuambia kwa sababu ni Yanga. Sawa? Atakutukana na kuandikia neno baya. Ukiposti vitu vya Yanga, mtu asema anakuja kuambia maneno mabaya, wewe si wewe Yanga, si na nini na vitu vingine, utakwazika. Ukikwazika utaandika neno baya.
Okay.
Sawa? Kwa mimi nikiwa nimeposti, nitaposti kwa sababu mimi nimetaka. Na huwa inatokea mara moja moja. Alafu hata kwenye comments, yani mimi sina comment yako.
Okay.
DM ndo kadhalika. Yaani wewe fanya unavyoweza, lakini mimi sikuentertain wewe. Kwa sababu ule ni ukurasa wangu mimi binafsi.
Okay.
Sio ukurasa wa taasisi fulani au sio ukurasa wa fulani ambaye wewe unaweza kumfanya kama toi kwamba utamuendesha unavyotaka. Kwa sababu kama ingekuwa ni hivyo, ingekuwa na page rasmi. Nyinyi si page rasmi ya channel yenu, si ndio? Mtu aje kutoa malalamiko yake huko. Lakini vitu vingine usiniataki mimi kwa mambo yako personal. Yaani wewe umefungwa zako kuja kwangu mimi kuja kunitolea hasira, which is which. Kwa hiyo mimi sipendi makasiriko na makwazo.
Salama, nashukuru sana. Umenipa material ya kutosha.
Kuna vitu vimepungua?
Vitu viko vingi na mimi hatumalizi interview leo. Kuna siku nyingine huko tutaitana, utateuliwa, utakwenda siku ambao unapata nafasi ya kuchambua mechi ya Simba na Yanga. Kwa hiyo tutakuwa na vitu vingi vya kuweza kuzungumza, lakini kwa leo tuweke nukta hapa. Kuna kitu nadhani ulipaswa kuniambia na sijakuuliza?
Sidhani.
Kila kitu kimekwenda vizuri.
Yale ambayo uliniambia umejua kuhusu mimi.
Yale ni mengine nimeona niachane nayo. Nimeuliza mawili na umenijibu. Moja nimeamua niachane nalo, lakini umenijibu mengine mawili kwa uzuri kabisa na umemficha mpenzi wako. Nilitaka nikuulize kwa jina lake, lakini nikaona no, atakuwa anaangalia na yeye interview, anaweza akashangaa tumejuaje. Otherwise mimi nikushukuru sana.
Kama unamjua ungeweza tu kumtaja. Asante.
Nakushukuru sana, nimefurahia interview na utakuwa mkubwa zaidi ya hapa.
Nimefurahi. Inshallah, maneno yako ya kheri.
Amina. Bye.
Karibu. Bye.
Asante, mimi naitwa Juma Ayo, nilikuwa na Salama Ngale hapa na umepata mambo mengi, ameshauri movement yake, pengine watu wanamuona tu, utakuwa umejifunza kupitia yeye. Mimi naitwa Juma Ayo, kama nilivyosema awali, hii ni Face to Face, mpaka wakati mwingine, mara nyingine, bye bye kwa hivi sasa.